Mtazamaji wa UhondoTV, hujambo na karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa zilizotufikia hivi punde ambayo inahusu golikipa wa Simba Sports Club Musa Pini Camara maarufu kama Spiderman, UhondoTV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Taarifa inaeleza, kwa mujibu wa ripoti zinaeleza kuwa madaktari wa timu ya taifa ya Guinea wana mpango wa kumfanyia vipimo golikipa wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Musa Pini Camara. Hata hivyo pia madaktari hao wanahitaji kumtibia ili waone kama kuna uwezekano wa kumtumia kwenye michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Ikumbukwe golikipa wa Simba Sports Club Musa Pini Camara ameondoka alfajiri ya leo kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya timu ya taifa na matibabu zaidi. Guinea watacheza dhidi ya Somalia Machi 22, 2025. Huku beki Che Fondoh Malone yupo Morocco zaidi ya wiki sasa akipatiwa matibabu zaidi na kujiuguza jeraha lake. Hizo ni taarifa mbalimbali za kimichezo ambao zimekuwa zinaendelea kwa kiasi kubwa, na stori kubwa ni kuhusiana na majeraha ambayo amekuwa yanamsumbua kwa kiasi kubwa golikipa wa Simba Sports Club ambaye ni Musa Pini Camara. Ikumbukwe imepita almost michezo miwili hajaonekana ndani ya lango la Simba Sports Club, kwa sababu mechi ya mwisho golikipa wa Simba ambaye ni Musa Pini Camara alicheza mechi ya Mzizima Dabi Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambao mechi ilitamatika kwa Simba na Azam kutoshana nguvu ya kufungana mabao mawili kwa mawili. Lakini pia michezo ambayo ilifuatia maybe mchezo wa ligi kuu ambao tunasema NBC Premier League dhidi ya Coastal Union, Simba anashinda goli 3-0, magoli ya Steven Desse Mukwala, golikipa alikuwa ni Ali Salim, golikipa wa Simba Sports Club, golikipa namba 3 wa Simba Sports Club. Lakini mchezo pia ambao Simba ilicheza kwenye tunasema kwamba kombe la shirikisho ambao tunasema kwamba CRDB Federation Cup, Simba ambao ilipata ushindi wa goli 3, Ali Salim pia alionekana. Mchezo mwingine wa ligi kuu ambao tunasema NBC Premier League, mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, Simba ambao ilipata ushindi wa goli 6, alionekana pia Ali Salim pamoja na Abeli. Kwa hiyo unaona kwamba kuna rotation kubwa ambayo imeendelea kufanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini story kubwa ni kuhusiana na majeraha ambayo aliyapata golikipa wa Simba ambaye ni Musa Pini Camara. Story kubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Guinea imeonekana kuingilia dili la Musa Pini Camara, au sababu ya Musa Pini Camara maybe madaktari waweze kumtibia kuelekea michuano ya kufuzu fainali za AFCON 2025. Hiyo ni story ambayo imekuwepo kwa kiasi kubwa juu ya jeraha alilonalo Musa Pini Camara, lakini pia Che Fondoh Malone, kwa sababu mpaka sasa hivi almost wiki mbili anauguza jeraha lake ambalo alilipata. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo.